Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Timu mwingine tena tumerejea tena, ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union ambao unachezwa majira ya saa 12 kamili jioni. Hapa ni mabingwa wanakutana, ambao Tanzania bara mara 22 ni Simba Sports Club, lakini upande wa Coastal Union wao walishawahi kushinda ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara Clinton Epimac ilikuwa mwaka 1988. Kwa hiyo ni mechi ya mabingwa ambayo inachezwa leo majira saa 12 kamili za jioni pale Tanga, ikimaanisha Tanga. Kwako unaona itakuwa ni mechi aina gani? Ikiwa mchezo wa kwanza tunakumbuka Coastal Union walipoteza, lakini tukiangalia maendeleo yao sio mabaya kwenye NBC Premier League msimu huu, kwa sababu wako katika nafasi nzuri pia, nao wanahitaji kukaa katika zile nafasi ambazo za juu zaidi. Tukiangalia timu ambazo zina malengo makubwa ya ubingwa, tunajua siku zote na kwa Simba na Young Africans, lakini nao pia wana malengo hayo msimu huu kwa sababu wataka kukaa juu, pia kule kuna chance ya kucheza michuano ya kimataifa. Mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Yes, Babu Ali, kwenye makaratasi tukitazama Coastal Union akiweza kumkaribisha Simba Sports Club. Kwangu mimi naona mchezo utakwenda kuwa ni mgumu kwa sababu mchezo unaweza kuwakutanisha vigogo ambao wapo kwenye top 4 ya ligi kuu ya NBC mpaka hivi sasa. Simba anashika nafasi ya tatu kwenye msimamo, lakini Coastal Union inashika nafasi ya 4 kwenye msimamo. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakutanisha vigogo wa top 4 ya ligi kuu ya NBC kwa sasa. Kwa hiyo ndio mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu iko bora Babu Ali, na ndio maana mpaka hivi sasa hapo kwenye top 4 ya ligi kuu ya NBC. Lakini tukitazama kwenye rekodi, Simba pamoja na Coastal Union walivyokutana tangu mwaka 2011 mpaka hivi sasa takriban mechi 21. Kwenye mechi 21 Simba ameweza kufanikiwa kuweza kushinda mechi 14 Babu Ali.
14 katika mechi 21.
14 katika mechi 21, sare 6.
Ina maana hapo takriban mechi 7 tu ameziacha.
Yes. Mechi 14 Simba ameshinda, sare mechi 7. Coastal Union amebahatika kushinda mchezo mmoja tu kuanzia mwaka 2011 Babu Ali. Kwa hiyo unaona kwamba bado takwimu zinaeleza Coastal Union bado ni vibonde wa Simba Sports Club.
Kwa hiyo mimi leo kwenye kwa mfano naweka mkeka wangu, ina maana advantage kubwa nimpe Simba.
Kwenye mkeka Babu Ali ukitazama mchezaji mmoja mmoja, Simba wako juu kwenye kila kitu Babu Ali. Ukitazama hata kwenye performance kwenye ligi kuu ya NBC, kwenye ligi kuu ya ligi ya mabingwa, ubora mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, Simba inaonekana kuwa bora zaidi. Lakini wanasemaga takwimu zipo kwa ajili ya kuweza kutukumbusha na rekodi zipo kwa ajili ya kuweza kutukumbusha, lakini takwimu zinaweza zikawepo lakini zisilete uhalisia kwa current performance ya hivi sasa. Ukitazama Coastal Union katika michezo yake ya hivi karibuni, ndani ya michezo 6 ambayo ashakwisha kucheza, hakupoteza mchezo wote Babu Ali. Amefanikiwa kuweza kucheza michezo mitatu nyumbani, mitatu away katika michezo 6 ambayo ashakwisha kucheza. Na ameweza kufanikiwa kuweza kupata sare michezo mitatu na akaweza kupata ushindi michezo mitatu. Michezo yote ya nyumbani ameweza kufanikiwa kupata ushindi kasoro mchezo dhidi ya Azam Football Club ndio wameweza kufungwa pale wakiwa katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na kitu ambacho kinawapa jeuri Coastal Union ni mlinda mlango wao Ley Matampi. Mpaka hivi sasa Babu Ali ana clean sheet 9. Yeye ndio golikipa ambaye anaongoza kwenye msimamo wa clean sheet kwa magolikipa.
Nilisikia mjadala, kuna mtu alikuwa anazungumzia kwamba ni kipa bora mpaka sasa kuliko Djigui Diarra.
Yes, ni Wilson Oruma huyo ndio yeye ana mtazamo huo, lakini kwangu mimi bado Diarra ataendelea kubaki Diarra kwa sababu ukimtazama Ley Matampi ana clean sheet 9, ndiye mlinda mlango namba 1 ya Coastal Union na ameweza kucheza mechi nyingi zaidi tofauti na Diarra.
Sasa
Diarra mpaka hivi sasa ana clean sheet 6 Babu Ali. Kwa hiyo tofauti wa Diarra na Ley Matampi ni clean sheet 3 tu, yani ni michezo mitatu ambayo kama Diarra atafanikiwa kuweza kucheza na kutoruhusu basi ana uwezo wa kuweza kumfikia. Lakini tumeshuhudia Diarra michezo mingi Young Africans ya kuwepo. Mfano mchezo wa jana dhidi ya Namungo, Ni dhahiri shahiri kama angekuwepo Diarra huenda Young Africans wangepata clean sheet. Lakini so far turudi kwenye mada yetu husika kwamba Coastal Union wanajivunia sana mlinda mlango Ley Matampi, amekuwa na kiwango bora zaidi. Michezo 9 hajaruhusu nyavu zake kutikiswa ndani ya michezo 19 ambayo Coastal washakwisha kucheza. Kwa hiyo ukitazama kwenye ratio ni takribani ni 50% kwamba Ley Matampi anayokoa Coastal Union kuweza kutoruhusu bao. Lakini ukitazama sasa kwenye current performance ya msimu ligi kuu ya NBC, Coastal wameweza kucheza michezo 19, wameweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 7 tu ndani ya michezo 19. Wamepata sare michezo 6, wameweza kufungwa michezo 6. Wamepata magoli 14 katika michezo 19, wameruhusu mabao 13, wana faida goal difference 1. Kwa hiyo ukitazama bado unaona timu yao bado mbali kuwa na ubora wa mlinda mlango kwenye kulinda, bado walinzi wa katikati si wazuri zaidi kuweza kufanya marking, na ndio maana wametazama wameshinda mabao 14, wameruhusu mabao 13, wana advantage ya bao moja tu. Ukitazama Simba Sports Club wana uchungu kweli kweli. Hawatolizia kwamba Coastal Union wakatonesha kidonda ambacho wameweza kuadhibiwa na Mafande Tanzania Prisons. Kwa hiyo leo atahitaji Simba kuweza kupata matokeo mazuri. Hakuna lingine ambalo mashabiki wa Simba wanaliwaza kichwani mwao. Wanawaza ni ushindi katika mchezo wa leo.
Ni serious, kumbe Inonga aliumia.
Yes, Inonga aliumia bwana, na taarifa ndio ipata kwamba amerudishwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Kwa hiyo leo Simba atamkosa Inonga. Lakini kitu kingine Babu Ali ambacho Simba atakwenda kumiss ni kumkosa kocha wao mkuu Abdelhak Benchikha ambaye amekuwa ni bora zaidi kimbinu. Kwa hiyo leo atakwenda kumkosa. Kwa hiyo tusubiri kuona Simba itaingia na approach gani, itaingia na timu gani, selection ya wachezaji, na hususani katika eneo la Inonga ni eneo muhimu sana, beki wa kati.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.